Nilianza jana, nilikwambia kwa nitakuwa na dadavua ile ilani ya CCM niweze kucheki kama kuna fursa zozote ambazo zinaweza kupatikana mle ndani, kitu ambacho unaweza kwa kiconnect na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ambavyo labda wewe una passion nacho au umekisomea, ambao unaweza ukatafuta namna ya kuweza kuingia mle na kuweza kupata chochote kitu, ukizingatia tayari tumeshamaliza nusu mwaka, tunaingia kwenye nusu iliyobaki. Kwa hiyo kama ulikuwa umesema I'll make it this year, basi ni muda wako. Kupitia ile ilani nimeona kuwa kuna ongezeko la idadi ya watalii ambapo hizi ni juhudi za Rais Samia kuanzisha na kutekeleza ile filamu ya Royal Tour ambazo zimesaidia kukuza sekta ya utalii, ambapo idadi ya watalii wa kimataifa imeongezeka kwa asilimia 132.1. Hii ni kutoka watalii 900,000 na ushee mwaka 2021 hadi watalii milioni 2.1 kwa mwaka wa 2024, yani mwaka jana. Pia watalii wa ndani waliongezeka kwa asilimia 307. Watanzania mmetisha, kutoka watalii 700,888 mwaka 2021 hadi kufikia watalii milioni 3.2 kwa mwaka 2024, Watanzania hao. Lakini pia nimeona kuwa Tanzania imevuna trilioni 10 kwenye utalii na kuna ongezeko pia la mawakala wa utalii wameongezeka. Nimeona pia wale tour guides pia wameongezeka kwa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana wanaweza kuwahudumia watalii wengi zaidi, na hii nadhani pia ndio ambayo imepelekea hadi kupitia ile World Travel Awards, World Awards au ni WorldTravelAwards, juzi kati hapa tuliona kabisa kuwa Tanzania ilishine, ikashine kweli kweli kwa kushinda tuzo saba, ile ambayo ilifanyika hapo Johari Rotana Jumamosi iliyopita. Si ulifuatilia? Mimi nilifuatilia kwa karibu kabisa. Tanzania ikashinda tuzo saba ambayo ilikuwa ni pamoja na Africa's Leading Safari Destination, Africa's Leading Elephant Paradise National Park ambayo ni kwa Tarangire, Africa's Leading Cultural National Park ambayo ni Ruaha, Africa's Leading Honeymoon Destination Kitulo kwenye maua kule, Africa's Leading Big Five National Park ni Serengeti, Africa's Leading Tourist Board Tanzania Tourist Board, hongereni sana. Africa's Leading Tourist Attraction ambayo ni Ngorongoro, Africa's Leading Scenic National Park Nyerere, Africa's Leading Mountain National Park Kilimanjaro of course, na Africa's Leading National Park Serengeti. Actually sio tuzo saba, ni 10. Hatari sana.